Huzuni ni mbaya, ni mbaya katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya mtu. Huzuni ni mbaya, na katika huzuni na yenyewe na vipengele vingi, ina sehemu nyingi, na kuna huzuni za aina nyingi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huzuni wakati mwingine inasababisha kilio. Mtu anaweza akawa analia kwa sababu ya huzuni alionayo. Nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia hivi, usiombe mtu mwenye huzuni, aliyeumia, mwenye huzuni, anayelia usiku, anayelia usiku. Bora mtu aliyeumia anayelia mchana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bora mtu mwenye huzuni anayelia mchana. Lakini zote ni huzuni, yote ni mahangaiko, yote ni fedheha, lakini usiombe mtu mwenye huzuni anayelia usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayelia mchana wakati mwingine kumkuta ni rahisi, kumkuta ni rahisi. Anaweza kukaa nyumbani, wakati mwingine watoto wakaingia, akashtuka kidogo, akaona watoto wako hapo, akaingia akakuta mgeni ameingia. Wakati mwingine ukuta akili ikabadilika haraka. Wakati mwingine alikuwa analia akajifuta yale machozi haraka haraka, akabadilika, lakini ana huzuni. Na wakati mwingine unaweza kukuta alijifungia hata ndani, lakini wageni wakafika, ni mchana,